MKWAJU. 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 MKWAJU.
Mambo
Poa, niambie.
safi tu. Uko wapi saa hizi?
Nipo tu mtaani nazunguka zunguka.
Kwanza nisamehe kwa kilichotokea jana. Na pia uliona hali halisi ilivyotokea. Na nimekupigia simu nikwambie kwamba leo pia hatuonana. Sababu kuna sehemu naenda mara moja.
Usijali mpenzi wangu. Nikutakia safari njema.
Asante. Halafu kwani babako wewe anaitwa nani?
Kwa nini umeniuliza hivi?
Nataka nihifadhi jina la babako kwenye simu yangu, sababu mume wangu nahisi ana mashaka na jina hili.
Ah, naitwa Dondola mtaalamu.
Haya, asante.
Na unaitwa nani?
Naitwa Chanuo Nchakali.
Ah, sawa. Naitwa Chanuo Nchakali.
La mama yake.
La mama yake nalijua.
Ah, sawa.
MKWAJU. MKWAJU.
Na ndio maana ukaniuliza jina langu, kumbe lengo lako ni kuja kuniangamiza, sio?
Hapana, mimi nimekuja hapa nikiwa kama mkombozi juu yako. Na hapa ameleta binti Kurasa.
Ila mimi lengo langu ni baya sana.
Kwa nini?
Nataka nimuue mmeo ili tuwe na uhuru.
Hilo sio lengo baya, sababu hata mimi nimekuja kwa nia hiyo hiyo hapa.
Basi sawa, tuingie pamoja ili tusicheleweshe muda.
Chanuo, muda tayari.
Nani mwenye matatizo kati yenu?
Ni mimi na yule kaka pale.
Na huyu ni nani?
Huyu ni shoga yangu, ndiye ambaye amenileta huku, lakini ana shida yake.
Sasa mimi nimeambiwa akitoka mtu uingie wewe. Kama una tatizo na yule, muite muje pamoja.
Kaa tu usijali. Kaa, kaa, kaa.
Nimeambiwa muingie ninyi.
Sasa yeye amejuaje kama tunafanana shida?
Hapa kwa mganga ndugu yangu, fuata maelekezo. Ah, najua mmekuja kwa ajili ya mkwaju.
Ndio.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Mnataka kuua au kuvunja mahusiano ili kuimarisha yaliyo mapya eh?
Ni kweli kabisa.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Na nyinyi chaguo lenu lipoje? Maana kila anayeingia hapa huwa anaingia na chaguo la kwake.
Sijakuelewa.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Mnataka niwafanyie mimi au nimuite mkwaju au atengenezee mkwaju baada ya nyinyi kumweleza shida yenu?
Mimi naona lolote lenye kufaa ni sawa upande wetu.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Sasa nyinyi pamoja na hao mliokuja nao hapo nje, tutakwenda moja kwa moja kwa mkwaju ili kwenda kumaliza shida yenu.
We kutanga tanga mekongo.
Hey, waibalanga migongo, waibalanga migongo. Hey! Hey, waibalanga migongo, waibalanga migongo. Hey, waibalanga migongo, waibalanga migongo. Hey, waibalanga migongo, waibalanga migongo. Ay, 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 waibalanga migongo, waibalanga migongo. Hey, waibalanga migongo, waibalanga migongo. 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 Ah, waibalanga migongo, waibalanga migongo. Ah,
Waibalanga mikongo, waibalanga mikongo. Waibalanga mikongo, waibalanga mikongo.
Wekutanga migongo.
Waibalanga mikongo, waibalanga mikongo.
Haikutanga migongo.
Waibalanga mikongo, waibalanga mikongo.
Wekutanga migongo.
Waibalanga mikongo, waibalanga mikongo.
Haikutanga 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 migongo.
Waibalanga mikongo.
Niza, niza kulola, niza. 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 Niza we niza kulola, niza. Niza, niza kulola, niza. Niza kulola, niza, niza kulola, niza.
Nizakulola.
Oh, niza, niza kulola, niza. Eh, niza.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa MKWAJU. Karibu sana MKWAJU. Wewe ndio mkuru na hawa wana shida ya kidunia. Kwa kuwa wewe ni kiongozi wa kibinadamu na wenye matatizo kama hawa. Sasa mtulie na tuweze kutazama kwenye pango mukuru ili tuweze kumuona MKWAJU, na wala hamtakiwi kupepesa macho ili kila mtu aweze kumuona MKWAJU na mpe haki yake stahiki. Unaweza kusogea ili upate saidiwe. Sogea hapa.
Tumekuja na shida kubwa, ni kutaka kumuoa mume wangu ili niwe na amani kwenye mapenzi yangu ya zamani. Naomba unisaidie MKWAJU, nisaidie na kuomba.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa kabisa. Sasa unaweza kusogea pembeni ili MKWAJU aje kuwasaidia.
Bunduki yangu nimeshika, dhoruba langu mwaliona, nipo angani narusha ndege, wabaya wangu nawaona, wabaya wangu. Wabaya wangu, wabaya wangu, wabaya wangu. Bunduki yangu nimeshika, dhoruba langu mwaliona, nipo angani narusha ndege, wabaya wangu, wabaya wangu, wabaya wangu, wabaya wangu. Bunduki yangu nimeshika, dhoruba langu mwaliona, nipo angani narusha ndege, wabaya wangu, wabaya wangu, wabaya wangu, wabaya wangu. Bunduki yangu nimeshika, dhoruba langu mwaliona, nipo angani narusha ndege, wabaya wangu, wabaya wangu, wabaya wangu, wabaya wangu. Bunduki yangu nimeshika, dhoruba langu mwaliona, nipo angani narusha ndege, wabaya wangu, baba wangu, baba wangu, baba wangu, baba wangu. Bunduki yangu nimeshika, dhoruba langu mwaliona, nipo angani narusha ndege, baba wangu, baba wangu, baba wangu, baba wangu.
Najua mke wangu uamini kabisa masuala ya kishirikina, lakini mimi ni mshirikina na sio mfanya biashara za nafaka kama nilivyokuambia. Kupitia yote leo, kupitia yote hapa nimejifunza kitu kwenye ndoa hii iliyogubikwa na nguvu za giza. Na yabariki mapenzi yenu yakawe yenye kudumu, lakini sije ikawa ndio njia ya Chanuo kutoka mikononi mwangu. Najua mlikuwa na nia njema ya kutaka kuniondoa uhai ili mfurahie mahaba. Sasa mimi niwaombe msamaha na niwaombee pia na wale ambao walikopo wanajua mapenzi haya, lakini niwaambie mimi ndiye MKWAJU na nimewapiga sana watu mikwaju kipindi hiki, tena ni watu tofauti tofauti. Dondola, ukimaliza ujana tafuta mwanamke mwenye tabia njema, mwenye roho nzuri, ili akupeleke kwenye safari yako ya maisha na uzee. Sababu sura nzuri itazeeka, mwili shupavu utachakaa, lakini roho nzuri na tabia njema utabaki navyo mpaka kufa. Sina maana kwamba Chanuo hayuko hivyo, la hasha. Sababu hata mbuzi sura yake ni tofauti na nyama yake ukimla.
Bozigwe, bozigwe, bozi na mke wangu mama, bozigwe, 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 bozi na mke wangu mama, bozigwe, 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 bozi na mke wangu mama, bozigwe, bozi mama, bozi, bozigwe, bozi na mke wangu mama, bozigwe.
Kiukweli hata mimi nimeogopa kabisa kusema kilichonileta, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuvunja ndoa ya watu.
Kwa lile wewe lazima uogope. Mama. Yaani sijui kwa kitaalamu inaitwaje.
Mkwaju.
Mwabwanga,
Longa mkulu.
Ikitokea siku samaki akaachwa na maji, hatoweza kurudi mpaka maji yamfuate. Haya, mchawi anaua, halafu analia.
Muongo yo, muongo yo.
Mchawi anaua, halafu analia.
Muongo yo, muongo yo.
Mchawi anaua, halafu analia.
Muongo yo, muongo yo.
Mchawi anaua,
halafu analia. Muongo yo, muongo yo.
Yangu machache tu kwenu. Dondola, usimwamini sana mwanamke ambaye sio ndugu yako, sababu wanawake wa leo wanaweza akakuunga mkono kwa lengo la kukuvunja mguu. Vile vile kwenye maisha haya inawezekana siku ukajikuta uko ulingoni na mtu ambaye wewe ndiye ulimfundisha kukunja ngumi. Haya, mchawi anaua, halafu analia.
Uongo yo, muongo yo.
Mchawi anaua, halafu analia.
Muongo yo, muongo yo.
Chanuo, kwanza usifute chozi lililoanguka, isipokuwa angalia macho yako. Jifunze kupenda, kuheshimu ulicho nacho kabla Mungu hajakufundisha kupenda ulichopoteza. Haya, mchawi anaua, halafu analia.
Muongo yo, muongo yo.
Mchawi anaua,
halafu analia. Muongo yo, muongo.
Mchawi anaua, halafu analia.
Muongo yo, muongo yo.
Mchawi anaua, halafu analia.
Muongo yo, muongo yo.
Mchawi anaua, halafu analia.
Mkwaju, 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 mkwaju.
Sijakuelewa shoga yangu. Kwa hiyo umepewa kibuyu kimoja muondoke nacho afu Dondola akikataa. Kwa nini?
Sioni jambo zuri la kujibu, sababu nauona mwisho mbaya.
Mimi nahisi kibuyu huenda ndio ukawa mkwaju.
Kwa nini?
Kwa sababu inasemekana baada ya kifo cha Stella na mumewe, hiki kibuyu kilikutwa ndani kwao baada ya mazishi. Mimi sikushauri uondoke nacho.
Mkwaju. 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 Mkwaju.